Katika miezi ya karibuni katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu kumekuwa na changamoto kubwa ya kupanda kwa gharama za maji bila kuzingatia uasilia, kuletewa bili zisizo sahihi, kukatiwa maji bila utaratibu na kukosa maji kwa muda mrefu kisha unaletewa bili kubwa. Kero hiyo imejitokeza katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Manyara, Dodoma, Tanga, Mwanza na mikoa mingine mingi na hasa katika maeneo ya mijini. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wake waliokumbwa na kero hiyo?
Kumejitokeza wimbi la mabadiliko ya bei. Ni kweli uko utaratibu ndani ya serikali kwamba mamlaka hizo zinapoona zinahitaji kuboresha huduma zinaweza kufanya mapitio ya bei zao, lakini kinachotokea sasa ni kwamba ziko mamlaka zinapita zaidi ya kiasi. Mimi nimefanya ziara mkoani Simiyu na hapa karibuni nilikuwa kwenye wilaya ya Maswa. Moja kati ya malalamiko niliyopokea kwa wananchi pale ni kupanda kwa bei kutoka shilingi 5,000 wanaoilipa kwa mwezi mpaka shilingi 28,000. Sasa bei hizi hazina uhalisia. Hakuna sababu ya mamlaka kutoza fedha yote hiyo na kuwafanya wananchi wakose maji. Serikali ndio inatekeleza hii miradi na inatoa fedha kwa lengo la kuwapa huduma wananchi ili wapate huduma ya maji. Mamlaka tumewapa jukumu la kusimamia mradi huo na kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kufanya marekebisho, matengenezo pale ambako kunatokea mabadiliko, uharibifu. Kwa hiyo gharama haziwezi kuwa kubwa kiasi hicho, na wala wao hawapaswi kutoza wananchi ili kurudisha gharama za mradi, kwa sababu serikali haijadai gharama ya kuendesha mradi huo kwa wananchi. Kwa bahati nzuri, jana nilikuwa na waziri wa maji nikimwambia hili na kwamba lazima afuatilie mamlaka ya EWURA ambayo ina mamlaka kukaa na hizo mamlaka zetu za maji kufanya mapitio ya bei. Bei zinazotakiwa kuwekwa ni zile ambazo mwananchi wa kule kijijini anaweza kuzimudu, lakini sio kwa kupandisha bei kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 28,000, jambo ambalo halina uhalisia.